Rashia tu. Sasa hivi hapa shughuli kubwa ni kumwomba Mungu. Kumwomba Mungu. Ndio maana sasa ibada hapa zipo za maombezi. Unaona? Yaani mpaka watu wanafikiri kusali ni kuomba peke yake. Usiku na mchana kuomba tu, kuomba, kumwomba Mungu, kumwomba Mungu. Sasa kumwomba Mungu namna hii lazima atakasirika tu. Hata kama wewe ungekuwa na mtoto wako, mtoto yule kazi yake kukuomba tu, mama naomba kalamu, jioni naomba mandazi, kesho naomba pipi. Sasa mtoto wewe kichaani. Hata ukae ukanieleza mambo ya shuleni kwako, unavyofaulu, wewe kazi kuomba tu. Sasa Mungu unafikiri anakasirika siku hizi? Sisi ni kumwomba. Na hivyo kwa namna hii tunamwona Mungu kama ambulance, tunamhitaji Mungu katika matatizo yetu tu. Kama unaumwa unamuomba, kama una kazi unamuomba, kama una nini unamuomba, kumuomba, kumuomba, kumuomba. Maombezi mpaka kuna makundi wa waombaji. Umeona? Mpaka kunaweza kuwa na vikundi vya kuombea. Fujo kabisa. Sio, yaani tumepotoka na sala. Sala ni mambo yale matano niliwaeleza. Tusali, lakini sio kuomba tu peke yake. Mungu si ambulance tu. Watu tunajua ambulance, mnasikia hiyo siku utakapoumwa, tafuteni ambulance. Siku nyingine wala hujui hata ndani ilikuwa ikoje. Ndio Mungu tunavyofikiri, na Mungu huyu tunamkokotoa katika mambo yetu ya Kiafrika. Ya Kiafrika ibada sio mara nyingi, kumsifu Mungu sio mara nyingi. Katika Afrika tumezoea tukipata shida, mvua hakuna, haya tunaenda, tunaumwa tunaenda, ndio hapo. Hapana, kusali ni kupana mambo hayo matano kama nilivyosema. Kwa hiyo hapo ni wajibu wa kusali sisi wenyewe na kusali na watu na kuwafundisha hata wanasiasa na nani, tuwahimize na wao wasali. Sasa ninyi mtakuwa wazazi hapo baadaye, kabla hamjaingia sana katika umri wa ng'ombe, mtakuwa na watoto. Watoto wale wafundishe kusali. Huko Mbeya kuna kichekesho kimoja huko, kuna familia moja ilikuwa imepata mali nzuri, wanakaa maisha mazuri kabisa, unaona, kumbe kusali hawasali. Siku hiyo paroko akawatembelea pale, wakawa wamemwandalia chakula kizuri na vinywaji pale na nini. Basi akawepo mtoto pale, paroko akamwambia mtoto, anzisha sala leo hapa, hatuli mpaka anzishe sala. Mtoto yule kumbe hajui sala yote ya kubariki chakula wala nini. Akawa anatazama wazazi wake sasa. Wazazi nao wakainama chini, sababu paroko leo ametukamata. Paroko anasema anzisha sala leo, hatuli mpaka anzishe sala. Mtoto amekaa, paroko jumuiya kweli, sala mimi sijui. Kumbe nyumba ile ni nyumba kati za matajiri matajiri. Kijana kumbe huwa anachungulia chungulia televisheni pale. Akakumbuka sasa, sasa akasimama. Akasema, Bwana Yesu, teremka haraka, vinginevyo sisi tunakula hapa hivi hivi. Ndio sala tunalilia chakula, teremka haraka, vinginevyo sisi tunakula hivi hivi hapa. Sasa hii leo tusali wote, tusali. Jambo lingine hilo la tatu nimesema, kama unaweka nadhiri zako, kama basi ahadi hizo timiza. Tuna ahadi zetu za ubatizo wote, wawe wanasiasa, wawe wa viongozi gani, si nani nani nani, wote hao wameweka ahadi zao. Na kataa shetani ndio, na mambo yake yote ndio, na fahari zake zote ndio, na sadiki Mungu ndio. Tutakumbushana hiyo hata mwaka huu wakati wa mkesha wa Pasaka tutakumbushana ahadi za ubatizo tunazo. Nyinyi mkioa na kuolewa mtaweka na ahadi zingine ya kwamba mimi na huyu, iwe jua iwe mvua, iwe mchana iwe usiku, katika taabu na raha, na mpaka baadaye mnaweka alama kabisa ya ahadi. Pete naweka hapa. Ile pete maana yake nini? Pete ile maana yake namuunganisha na huyu mwenzangu moja kwa moja na moyo wangu. Pete, ahadi hizo Sisi mapadre tuna ahadi zetu, masista hapo wana ahadi zao. Sasa kama wote tuna ahadi zetu, ukiwa kiongozi hivyo hivyo wewe unashika hapa. Kama utatetema siku ya kuapa, kama utapata kigugumizi siku ya kuapa, nitasimamia katiba, ni ufanyeje, Mungu nisaidie. Ukiwa nesi hivyo hivyo, ahadi juu ya ahadi. Sasa ahadi ni nini jamani? Ahadi ni deni, na dawa ya deni ndio hivyo. Lakini huko tunakotokea Lindi huko kuna mtu mmoja kanunua bodaboda, bodaboda yake ile ilikuwa na nganga hapo kule nyuma kule, ameandika dawa ya deni ni kumkimbia anayekudai. Ndio hayo maisha ile kijana kwa sasa yake. Sasa sivyo, Mungu tunamwekea ahadi na kuzitimiza. Alafu kusaidia zaka, ni kutoa zaka na sadaka, hayo tunayajua. Japokuwa sasa tunakazania sana haya, tuache mambo ya kumwabudu Mungu na kusali. Siku hizi tunakabana kweli kweli, tunakabana kweli kweli, sadaka, zaka, sijui mapato, sijui kitu gani, vitu vingi tu, vitu vingi. Sawa, tujenge miundombinu mbalimbali, lakini Yesu hakusema hayo ndio yawe kipaumbele chetu. Alisema na kwa kutuuliza kweli, atakaporudi atakuta imani duniani? Ndio swali lake alilouliza Luka sura ya 18 aya ya 8. Hakusema atakuta kumbi ngapi za kanisa Katoliki, mtakuta kwenye benki hela kiasi gani, mtakuta shule. Hiyo hakusema. Hayo tukiwa nayo bila kuwajenga watu inatokea kama tokeo Ulaya. Ulaya sasa hivi watu wanauza makanisa, wanauza na kumbi, wanauza sio na hosteli walizojenga kwa jasho kubwa sana. Na sisi tunaweza kupata hayo hayo tusipoangalia. Kwa hiyo tujue hilo, tutoe zaka na sadaka, lakini wakati huo bila kujisahau katika mambo yetu ya imani. Na mwisho ni toba. Tutubu sisi, tutubu sisi wanadamu, tutubu, tuna dhambi. Yoshua bin Sira sura ya 5 aya ya 4 mpaka ya 7. Hayo tungeweza kusema tuwaambie watu namna ya kumpenda Mungu, tuwaagize watu wafanye hayo wakati sisi wenyewe tunafanya. Na kuhusu upande wa pili wa kumpenda jirani, hapo ni rahisi tu kumpenda jirani. Wote hapa nafikiri katika katekesi au katika ufundisho gani tumeambiwa kuna matendo 14 ya kumpenda jirani. Matendo 7 yanaitwa ya huruma ya kimwili na matendo 7 ya huruma ya kiroho. Matendo 7 ya huruma ya kimwili: kuwalisha wenye njaa, kuwapa wenye kiu cha kunywa, kuwakaribisha wageni, kuwapa cha kuvaa wasio na cha kuvaa, kuwatazama wagonjwa, kuwatazama wafungwa na kuwazika wafu. Matendo 7 hayo ndio tunatakiwa sisi tuyajue na tuwaagize watu wafanye hayo, pamoja na wanasiasa na viongozi mbalimbali. Matendo ya huruma ya kiroho: kuwafundisha wasiojua kitu. Zamani kwa nasema tu kuwafundisha wajinga. Ya pili, kuwashauri wenye mashaka. Ya tatu, kuwaonya wakosefu. Ya nne, kuvumilia magumu. Ya tano, kuvumilia wasumbufu. Ya sita, kuwafariji wenye dhiki. Na ya saba, kuwaombea wazima na wafu. Haya ndio mambo ya kwetu Kikatoliki kabisa. Wafundisha wajinga ipo. Ndio maana watu wanajenga shule hapa, wanajenga wapi wapi. Hii juhudi ya kuwafundisha watu wajue kitu. Kina dada hapo mpo sasa hivi hapa, sikiliza kile mtego mdogo tu ambao mtaweza kunasa huko baadaye. Unaona ninyi mabinti hapo, baadaye mtakuwa wagonjwa wa miguu. Wengi tu mtaumwaumwa miguu. Kwa nini? Sasa elimu ingekuwa tufundishana hivi, hii akina dada mna hormones mbili, oxytocin na estrogen. Hizi zinahusika pia na kiplastiki kilicho hata kwenye magoti yenu hapa katikati hapa. Kuna kiplastiki kidogo hivi kinakuwa na unene wakati ule unapokuwa na oxytocin na estrogen nyingi.
Inapopungua hicho kinakuwa kama kinailoni kidogo tu hivi. Unaona? Alafu kinahusika pia, hizi hormones mbili zinahusika pia na mifupa yenu. Sasa mtakapofika katika umri wa miaka 40, 45 huko, wakati uzalishaji wa hormones hizi zitapokuwa umepungua, hiki kiplastiki kitakuwa kidogo hivi chembamba kama nailoni, basi ndio mtaumwa miguu. Mtaumwa. Mtu ukiwaona huko maparokiani mtaona wakina bibi wanaumwa, hajaloga mtu. Na kwa kuwa wakati huo hormones hizi zinakwenda pungua, basi mifupa yenu inakuwa laini. Ndio maana wakati huo ukianguka tu kidogo umevunjika. Sasa tukielezana mapema tu ndio jinsi ya kumfundisha mtu, vinginevyo eti hapa hapa vijana wamemaliza chuo kikuu kabisa, watakapoumwa miguu, nimerogwa mimi, nimeanza juzi mchana nilipopitana na fulani kanitazama vibaya, ndio miguu inauma. Ndio atakuja mtu mwingine sasa, wewe kama umekuroga nenda Bariadi kuna waganga. Ndio anaondoka hapo. Graduate anaenda Bariadi tafuta nani dawa ya miguu. Anafika kule anakuta mtu mjanja, sasa binti au sio dada, nitakuponya miguu tu. Sasa kabla sijakufanyia dawa, lete mbuzi mwenye kidevu, lete mchele wa Ushirombo kilo 5, nipatie lita 5 ya mafuta ya Singida, nipatie nazi za Bagamoyo na kanga isiyotiwa bado maji. Bado wewe wala uelewi, amekwambia mbuzi mwenye kidevu, mchele, nazi, hapa amekuomba chakula, yaani hapa bado kukuomba mkaa, lakini utaliwa, itataliwa hapo. Graduate huyo analiwa hela. Mbuzi mwenye kidevu na magoti wapi na wapi. Sasa ndio maana nasema hii kitendo kikubwa. Na hayo mengine basi tuache, muda wenyewe unakatika hivyo. Lakini na hayo mambo 7 ni muhimu kabisa. Lile la kuwafariji wenye dhiki ndilo lile linaloweza kuzuia injili ya mafanikio. Watu wanawanasa watu kwa injili ya mafanikio. Oh, ukiwa Mkristo huugui, ukiwa Mkristo wewe unapata gari au sio nini. Hapo ndipo ulipo uongo. Hapo hapo fumbo la mateso hatuwezi kulifuta. Yesu Kristo mwenyewe alisema kama iliyompata yeye mti mbichi itakuwaje sisi miti mikavu? Yesu Kristo mwenyewe alisema mwalimu hapitwi na mwanafunzi wake, mwanafunzi huwezi kumpita. Yeye aliteseka, lazima. Paulo anasema tutapata uzima milele kwa mateso mengi. Ukienda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 aya 22 utaona hiyo. Sasa mtu anaweza kukudanganya. Wanasema usiwataje marehemu, lakini ni wafunue macho wakati mwingine. Alikuwepo yule mama Rokatare yule. Yule alikuwa bingwa kusema uongo bwana. Tuseme kweli kabisa. Tuseme kweli ili Mungu atupende. Nasikia? Alikuwa anadanganya watu, ukiwa Mkristo lazima uwe mnene, kwa sababu unene ndio mafuta ya utakatifu. Haya. Kwa hiyo wote wembamba wembamba wanajisikia wanyonge eti. Inabidi uwe mnene. Hii injili ya wapi? Sasa Mungu ana magari mengi, ana magari mengi. Sasa ukitaka kumuomba, anza kujifunza udereva tayari, pata leseni yako, alafu mwambie leseni ninayo, nipe gari. Anawaambia kina dada kwamba kama hujaolewa kuna shida, mchumba wako atakuja hapa kwa upepo wa kisulisuli. We? Amekimbiza mpaka magraduate. Sijui baadhi yenu kama mkwenda kukimbia wapata wachumba wa kisulisuli. Unataka pesa, fungua tu pochi, fanya hivi, fanya hivi. Hela za kuuliza watu waongo duniani, lakini basi ndio akili mali. Alafu Waswahili walishasema tangu zamani, wajinga ndio waliwao. Basi wamebadili sasa kidogo hiyo methali, wanasema wenye imani henamu ndio waliwao. Toka kwenye Ukatoliki uliwe.
Kwa hiyo basi hayo tumezungumza. Ninyi vijana ni nguvu yetu na mnatakiwa sasa kwenda duniani hapo kuwafanya watu wote wafuasi wa Yesu Kristo kama tulivyoainisha. Sasa utume wenyewe ndio nini hapo sasa? Utume wenyewe ndio jambo la sita hilo, na nataka kumalizia utume wenyewe hapa sasa, tukijumlisha ndio haya aliyotuambia Yesu Kristo katika Mathayo sura ya 28 aya 18 mpaka ya 20. Ndio utume wenyewe hapa. Vinaganaga vyake ndio hivyo, kama tungepata muda tungekuwa tunavinyambua vyote hivyo, lakini muktasari huu ndio utoshe. Yesu Kristo ametutuma kwenda, nendeni ulimwenguni kote. Kwa hiyo kama upo katika jimbo fulani, basi wewe unaweza kwenda parokia mbalimbali, vigango mbalimbali, majimbo mbalimbali, yani ruksa ipo, ila tu watatuangalia maaskofu tunavyotumia hivyo. Hata nje kama sio kuna Namibia, kuna wapi, kuna wapi, kokote kuna kuhitajika msaada, kwenda madhali kuna watu huko, kwenda, alitutuambia kwenda kokote kule na kuwafanya watu hao kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Wajifunze kumfuata Kristo, wajifunze kumpenda Mungu, wajifunze kuwapenda jirani na kadhalika. Wawe wanasiasa, wawe watu gani, kuwaendea watu. Lakini vinginevyo utakuta bado hatuna mawazo ya kuondoka. Mtu yuko hapo hapo, sijui anatoka jimbo la Singida, basi anajiona hapo ndo amefika. Mambo yanayowapata wenzetu labda Tunduru, sijui wapi, anaona hao shauri lao kama hapana, wale wanamtafuta Mungu na sisi tunamtafuta Mungu. Wale itabidi wasaidiane kwenda mbinguni na sisi tunaweza tukawasaidia. Hakuna.